Rais wa Marekani Donald Trump amesema amepokea barua kutoka kwa Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akisema yuko tayari kwa mazungumzo na taifa la Russia na kusaini makubaliano ya madini adimu. Nanukuu, Ukraine iko tayari kukaa meza moja ya mazungumzo haraka iwezekanavyo ili kuleta amani ya kudumu karibu. Hakuna anayetaka amani zaidi ya Waukraine, Trump amesema katika hotuba yake bungeni usiku wa kuamkia leo Jumatano, huku akinukuu barua hiyo. "Mimi na timu yangu tuko tayari kufanya kazi chini ya uongozi thabiti wa Rais Trump ili kupata amani ya kudumu," Trump alimnukuu maneno ya Rais Zelenskyy wa Ukraine. Si hilo lingekuwa jambo zuri? Aliuliza Trump. Ni wakati wa kukomesha huu upuuzi, ni wakati wa kusitisha mauaji, ni wakati wa kumaliza vita hivi visivyo na maana. Ukitaka kumaliza vita lazima uzungumze na pande zote mbili, amesema Trump akizungumzia barua ile ya Zelenskyy. Kauli hiyo ya Trump imekuja siku chache baada ya mvutano mkali kati yake na Rais Zelenskyy katika ofisi ya Oval iliyoko ikulu ya White House, hali iliyosababisha Marekani kusitisha msaada muhimu wa kijeshi kwa Ukraine. Kusitishwa kwa msaada huo kunaipatia nafasi kubwa Russia kuishambulia Ukraine kwa mafanikio makubwa, kwani asilimia zaidi ya 60 ya silaha zinazotumiwa na vikosi vya Zelenskyy katika mzozo huo zimetolewa nchini Marekani. Tangu wakati huo, Zelenskyy amekuwa akijaribu kumrudisha Trump upande wake, akichapisha kwenye mitandao ya kijamii kwamba mvutano wao ulikuwa wa kusikitisha na kwamba anataka kurekebisha mambo. Katika hotuba yake katika bunge la nchi hiyo, Trump pia alisema kuwa Zelenskyy yuko tayari kusaini makubaliano ya madini adimu wakati wowote utakaofaa kwake, yaani Trump, bila kutoa maelezo zaidi. Ukraine inaaminika kuwa na akiba ya madini adimu ya kimkakati kama vile titanium, lithium na manganese ambayo yanaweza kuwa na manufaa kwa sekta ya anga ya Marekani, magari ya umeme na utengenezaji wa vifaa vya matibabu. Utawala wa Trump umekuwa ukisisitiza kuwa kuimarisha uhusiano wa kiuchumi na Ukraine kupitia makubaliano yanayoruhusu Marekani kupata madini hayo yenye thamani kunaweza kuzuia Russia kuchukua hatua dhidi ya Ukraine katika siku zijazo. Zelenskyy alisema pendekezo hilo mezani wakati wa ziara yake jijini Washington DC baada ya mvutano wao katika ikulu ya White House, huku makamu wa rais wa Marekani JD Vance akimshutumu kiongozi huyo wa Ukraine kwa kutokuwa na shukrani kwa taifa hilo, huku Trump akisema Zelenskyy hakuwa na kadi za kuchanga kwenye mzozo huo. Nanukuu, "Kisha tunataka kusonga mbele haraka kupitia hatua zote zinazofuata na kufanya kazi na Marekani kukabiliana juu ya makubaliano thabiti ya mwisho," alisema Zelenskyy, mwisho wa kunukuu. Awali katika chapisho lake, Zelenskyy alisema mkutano wa Ijumaa haukwenda jinsi ulivyopangwa, huku akiongeza kuwa inasikitisha kwamba lilitokea hivyo. Ni wazi na ni wakati wa kurekebisha mambo. Tunataka ushirikiano wa siku zijazo na mawasiliano ya kujenga, aliandika Zelenskyy kupitia akaunti yake ya mtandao wa X, zamani Twitter. Ukraine iliamka na habari ya kushtua Jumanne kwamba Marekani ilikuwa imesitisha na inakagua msaada wake wa kijeshi kwa nchi hiyo baada ya kuvunjika kwa diplomasia wiki iliyopita. Katika chapisho lake, Zelenskyy alitoa tamko la wazi la shukrani kwa msaada ambao Marekani imekuwa ikitoa hadi sasa kwa nchi yake na alinukuliwa akisema, na nukuu, "Tunathamini sana kile ambacho Marekani imefanya kusaidia Ukraine kudumisha uhuru na mamlaka yake," aliandika Zelenskyy, akiongeza kuwa na tunakumbuka wakati mambo yalibadilika wakati wa Rais Trump alipotoa makombora ya Javelin kwa Ukraine, tunashukuru kwa hili, aliongeza Zelenskyy, akimaanisha mfumo wa makombora ya kupambana na mizinga uliouzwa kwa Ukraine wakati wa muhula wa kwanza wa Trump ulikuwa na msaada mkubwa. Ripoti ya Alan Fisher wa Al Jazeera kutoka Washington DC ilisema kuwa tamko la Zelenskyy kwamba anataka kwenda kwenye meza ya mazungumzo linapendekeza kuwa kile kilichotokea Ijumaa hakikwenda kama alivyotaka. Nanukuu, "Kulikuwa na shinikizo kwake, yani Zelenskyy, kufanya makubaliano na yuko tayari kukubali kile ambacho Donald Trump yuko tayari kutoa kwa sasa, ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa madini adimu nchini mwake badala ya kiwango fulani cha msaada wa Marekani, aliongeza mwandishi huyo. Ingawa Trump alitarajiwa kutumia hotuba yake Jumanne kueleza mpango wake wa vita vya Ukraine, Hakutoa maelezo zaidi kuhusu jinsi anavyopanga kumaliza mzozo huo wa miaka 3. Hata hivyo, alisema ameshiriki katika mazungumzo makubwa na taifa la Russia. Wakati huo huo, Russia ilisema kusitisha kwa msaada wa kijeshi wa Marekani kwa Ukraine ni hatua bora zaidi kuelekea amani, ingawa ilikuwa ikisubiri kuthibitisha hatua zaidi ya Trump. Kutokana na uamuzi wa Trump kusitisha misaada ya kijeshi kwa Ukraine, wabunge wa chama cha Democrats nchini humo walionyesha ghadhabu juu ya mwelekeo mpya wa Trump dhidi ya Russia, ambapo serikali ya vyama vyote tangu miaka ya 1940 imekuwa zikiipa kipaumbele ulinzi wa Ulaya dhidi ya Russia. Mataifa hayo yamekuwa katika uhasama mkubwa na wa muda mrefu. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi kuhusiana na mzozo huo. Jina langu ni Mgongo Kaitira.